Serikali yetu hizi za mitaa, sio kama mwenzi za watendaji, tunashindwa kuelewa kwa sababu gani? Kama kodi wanachukua na nini, lakini bado barabara mbovu, hatuelewi shida ni nini. Tunapata shida wananchi, vyombo vinaharibika, watembea kwa miguu kama mnavyotuona hivi. Wengine angalia kwanza wanavyotembea, nguo zote ziko juu, Wanatembea pekupeku, mna maji kama haya machafu, nafikiri maradhi haya. Sasa sisi shida yetu kubwa, waishughulikie hili swala, shida ni nini? Kodi wanakusanya. Je, mapato bado hayatoshi au inakuwaje makusanyo haya ambayo tunashindwa kuelewa kila mwaka sehemu inatusumbua? Maana kila mwaka sehemu hii ndio hivi hivi, shida hizi haziishi.
Pata tabu sana. Kwa jina naitwa Saidi Suleimani maarufu Magozi, ni mkazi wa Temeke Mikoroshini. Tunapata tabu sana kwa mibonde hii ilikuwepo kwa hali hapa, kwa sababu haya malori makubwa huwa yanasumbua sana yakipita, yanachimba sana na kina viongozi yote kama wanakuwa kama hawaoni vile. Lakini hali yenyewe kama unavyoiona jinsi ilivyo, ndugu mwandishi, tunapata shida sana. Kuna magari yanakwama, sisi tunakwama, tunapita kwa tabu. Maile mengine inasababisha ajali sana katika hali kama hii hapa, ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, ombi letu kwa husika viongozi, kama wanaona hali kama hii, tunaomba tufanyie kazi kitu kama hichi ili mradi tutembee kwa usalama zaidi.
Hizi bandari kavu walizozijenga huku ndo zimeleta adha yote hii. Hii barabara ilikuwa nzuri kabisa, ilikuwa ina lami vizuri tu, ila tokea haya malori yameanza kupita kutokea huku kwenda huku bandari kavu, ndo hadha imekuwa namna hii. Tunapata tabu kwa kweli.
Mimi naitwa John Kalumbi, na mtumiaji wa barabara hii sana, lakini kutokana na hali ya kila mwaka ikinyesha mvua barabara inakuwa hali yake ndio unavyoiona kama hivi, tunapata shida, vyombo vinaharibika. Mimi mwenyewe nilikuwa nina chombo, lakini kutokana na hali barabara ilivyokuwa mbovu hii hapa tunakotoka kule chini kule Mwembe Yanga kuja huku barabara ni mbovu. Tunaomba serikali tuangalie upande huu.
Naitwa Shabani Rashidi Saleh, ni mkazi wa Temeke Mikoroshini. Hii hali inatusumbua sana watembeaji kwa miguu, hususani tunapata shida makorongo ya maji kama haya. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kuturekebishia hii barabara, maana hii barabara sasa hivi ni kubwa sana, inapitiza magari makubwa na madogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itufanyie msaada, iazibe haya makorongo, angalau tuweze kupita kwa usalama zaidi na shughuli zingine ziendelee.
Naitwa Amadi Saidi, ni dereva wa bodaboda Magorofani Vetenari kama unavyoona. Bana, hali hapa ni changamoto sana kiongozi wangu. Yaani hapa kila siku tunatoa magari kwenye mtaro pale, yaani siku mbili hizi kwa sababu wanabana sana pembeni pale ulipokuwa unachukua picha pale, ndio kidogo afadhali kule hawaingii. Ila ni changamoto sana. Nadhani serikali sijui haioni, sijui inaona tu inadharau. Na hapa hapa tulipo karibu yetu hapa kuna kiongozi, lakini nashangaa changamoto hii haioni au ni kusudi. Kwa mpaka sasa hivi sasa hatuelewi. Tunalalamika kila siku, tunaharibu vyombo vyetu, tuna maji hayo kiongozi wangu. Ina maana hapo huwezi kupita popote, yani hamna njia yoyote ya kupita. Kuna foleni hapa ikifika kwa saa 7 saa 8, foleni mpaka saa 9. Maji yote haya yani tunapita katikati ya maji. Kwa hiyo tunaharibu vyombo vyetu. Kwa hiyo naomba, kwa sababu wewe ni mwanahabari, naomba upeleke hiyo, akiiona sio unaweza kwa kidogo wakaona aibu, waturekebisha barabara kiongozi wangu.